Kuelekea kufunga mwaka wa 2022, wasanii wengi kibongobongo sasa hivi tunaona mchongo ni kuja na album pamoja na EP zao. Sasa Oktoba 21 mwaka huu wa 2022, msanii kutoka Rock City Mwanza, Mo Music ikaweza kutubariki na EP yake ambayo inaitwa Katemi EP. So tupo naye leo kupitia trending za Minitalk. Mo Music, tufahamu hii EP yako ina ngoma ngapi pamoja na collab ambazo zinapatikana humu na vitu vingine pia kuhusiana na EP yako hii.
Katemi EP ni moja ya EP ambazo ziko full package. Nashukuru Mungu, maandalizi yake yalikuwa mazuri na makubwa. Tumewekeza mawazo, tumewekeza nguvu kubwa sana kuweza kukamilisha EP. EP ina nyimbo 6 na bonus track ya 7. Kwa hiyo inakuwa ni package ya nyimbo 7. Lakini vile vile tumezingatia maadili ya kila namna, burudani kwa kila atakayesikiliza, kwa kila lika. Ni EP ambayo kiukweli hakuna atakayesikiliza na asipende. Ni moja kati ya EP ambayo ipo very completely. Kwa hiyo ipo hivyo, production imefanyika, imeshirikisha maproducer wa aina tofauti tofauti, lakini wengi ni wa Rock City Mwanza. Ni kwa sababu nilikuwa nahitaji pia kutoa producers wengine. Nimefanya na producers kama Gwaza, Art of Beats, Aza producer, Dynamic na wengine wengi ambao walishiriki na vitu kama hivyo. Production ni kubwa sana ambao na wengine walifanya, walihusika kina Shaska na vitu kama hivyo. Lakini collaborations nimefanya nyingi, lakini katika kuchagua nani aingie kwenye EP, nyimbo ziingie, kwa sababu nyimbo zilikuwa ni nyingi mpaka ziwe zichaguliwe ziwe 6. Ulikuwa ni mchakato mrefu sana. Kwa hiyo kwenye EP yangu kuna collaboration na Baddest, nyimbo inaitwa Alcohol, Mr Alcohol, lakini na collaboration na DJ Fetty pamoja na Stamina Shallow Boys, nyimbo inaitwa Home. Kwa hiyo kwa ndani kuna collaborations mbili, lakini ni kwa sababu nilihitaji sana niweze kusikika mimi peke yangu kama Katemi akiwa kwenye empire yake.
Tufahamu pia kuhusu wimbo wako namba 6 kwenye EP yako hii ambayo inaitwa Home, ambapo ndani yake yupo DJ Fetty pamoja na Stamina. Idea yake ilikuwaje hadi tukaona mtangazaji maarufu na mkongwe kutoka hapa Tanzania DJ Fetty ameingia naye? Pia unazungumzia kuhusiana na kurudi home, so idea yake ya huu wimbo ulikuwaje, Mo Music?
Kiukweli hakuna mtu ambaye huwa anatoka mbali na nyumbani kwao alafu hapa kumbuki kwao. Wanasema mkataa kwao ni mtumwa. Kwa hiyo nilifikiria hii idea sana kwamba kuna watu wangapi ambao wanatoka kwenye mikoa yao wanaenda mikoa mingine kutafuta maisha, lakini ambapo unaenda wewe kwenda kutafuta maisha, kuna wengine umetoka tena umerudi kwenye mkoa wako kwenda kutafuta maisha. Yote hii ni kwa sababu ni kutafuta riziki, au sio? Kwa hiyo inafika wakati watu wengi sana wanakaa miaka mingi na mioyo yao inakuwa inaumia kwamba nyumbani ni nyumbani, natamani kurudi nyumbani, nimepamisi home na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilifungua mioyo ya watu wengi sana kuweza kutizama ndani yake, kukumbuka nyumbani kuna utamu kiasi gani au kuna uma kiasi gani. Lakini nikaona kwamba DJ Fetty ni moja kati ya watu ambao mimi wameweza kunisaidia sana tangu naanza game yangu ya muziki. Ni kama dada ambaye ameweza kunipokea kwenye mikono yake. Namshukuru sana kwamba alifanya effort kubwa sana pia kwa namna yake. Though ni watu wengi ambao walinisupport, lakini yeye pia alipush sana. So ni mmoja kati ya watu na respect sana. Ndio nikaona ili kuweza kuenzi hichi kitu, nimchukue dada yangu niweze kumwambia azungumze japo idea maneno matatu mawili ili kuweza kuleta utambulisho kabla nyimbo haijaanza.